Waheshimiwa marais, naomba sasa tuendelee na mkutano wetu, na kwa heshima na taadhima naomba sasa nikukaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli uweze kutoa hotuba yako kwa wananchi wa Tanzania na wananchi wa Uganda ambao wanashuhudia ziara hii kupitia vyombo vya habari, na matangazo haya kama nilivyosema ni ya moja kwa moja na ni matangazo mubashara. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Naam, ni wasaa wa rais mwenyeji kumkaribisha mgeni. Naam, kwa mujibu wa ratiba hapa ni kati ya dakika 10.
Mheshimiwa
Tumsikilize.
Rais Museveni, Rais wa Uganda, Waheshimiwa mawaziri kutoka Uganda, akiwepo na naibu waziri mkuu, Waheshimiwa mawaziri kutoka Tanzania na waheshimiwa mawaziri kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, makatibu wakuu, mabalozi, waheshimiwa wote na itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, tumezungumza mengi tangu ulipofika. Napenda nichukue nafasi hii tena kwa mara nyingine kukushukuru sana wewe pamoja na wageni wote uliofuatana nao kutoka Uganda kwa kuamua na kukubali mwaliko wangu wa kuja kuitembelea nchi ya Tanzania. Na kwa bahati nzuri, kama nilivyokueleza, siku nyingi Dar es Salaam ilikuwa haijanyesha mvua, lakini nimeambiwa ulipoingia tu kwenye anga la Tanzania mvua zikaanza kunyesha huku. Kwa hiyo wewe ni mgeni muhimu sana, kwa sababu inaponyesha mvua maana yake uhai. Na kwa vile ulipofika tu airport Dar es Salaam, baada ya kuteremka ndege yako, mvua ndiyo ikaacha kunyesha, ili kusudi tukupokee vizuri. Sisi tunakushukuru sana, na wewe ni mgeni muhimu sana katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe si mgeni tu katika nchi yetu ya Tanzania, wewe ni ndugu na rafiki. Na kwetu sisi Tanzania, Uganda ni ndugu zetu. Undugu wa kweli huwa ni undugu wa damu. Katika makabila mengi, mnapotaka kuwa ndugu huwa mnachangiana damu. The blood must get out. Sasa undugu wa Tanzania na Uganda, damu ilitoka kwa sababu wakati wa vita vya Uganda kuna damu pia ilimwagika ya Watanzania na kuna damu ya Waganda. Kwa hiyo we share. Kwa hiyo kuja kwako katika nchi ya Tanzania kwa kufanya ziara hii muhimu ya kiserikali ni kuonyesha ukweli huo kwamba Uganda na Tanzania ni ndugu na undugu utaendelea kuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana sana sana. Kwa niaba ya Watanzania wote napenda kukuthibitishia kwamba urafiki na undugu kati ya Tanzania na Uganda utaendelea kudumu katika maisha yote. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, ziara yako imekuja na manufaa mengi. Wakati tunazungumza na ambapo tumezungumza sana na Mheshimiwa Rais na katika vikao vyetu vya ndani, tumekubaliana mambo mengi. Moja, tumekubaliana kwamba biashara kati ya Tanzania Na Uganda lazima sasa tuikuze zaidi, kwa sababu katika mwaka wa 2015 biashara na uwekezaji katika takwimu tulizokuwa nazo ni kwamba biashara kati yetu ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 178.19 katika mwaka wa 2016. Sasa hivi imeongezeka zaidi, imefika shilingi bilioni 193.59, na wawekezaji wa kutoka Uganda waliowekeza katika nchi ya Tanzania ni thamani ya fedha za dola za Kimarekani milioni 46.05, na ambayo imetoa ajira ya watu 1447. Lakini uwekezaji huu wa biashara bado uko chini ukilinganisha na undugu halisi wa Tanzania na Uganda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nami tumekubaliana kwamba sasa biashara lazima ikue mara nyingi zaidi. Ikue kwa sababu hata Watanzania wanaoishi ughaibuni, Watanzania wanaoishi nje ya Tanzania wengi zaidi wanaishi Uganda kuliko nchi nyingine. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutokuimarisha biashara kati yetu. Na katika hili nimemweleza Mheshimiwa Rais na tumekubaliana kwamba kwa sasa hivi Tanzania tunajenga reli mpya ya standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza na kutoka Isaka kwenda Rwanda na Burundi. Sasa tumeamua pale Mwanza tutatengeneza dry port ambayo itakuwa special kwa ajili ya wafanyabiashara wa Uganda tu, ili mfanyabiashara wa Uganda anapotaka kufata mizigo yake asihangaike kuja Dar es Salaam. Atafanya process zote pale Mwanza na mizigo yake anapeleka. Na kwa sababu hiyo tumefanizia ukarabati wa matengenezo wa MV Umoja ambayo itakuwa inapakia mabehewa mpaka Port Bell kule Uganda, na tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba zile kilomita 11 za kutoka Port Bell kwenda Kampala watazitengeneza ili kusudi mizigo hiyo inafika, na hii ni short distance. Kwa hiyo ile gharama za kusafirisha mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka Uganda itakuwa cheaper zaidi, kwa sababu kwanza distance ni ndogo na tutakuwa tumetoa hizo bureaucracies ambazo zipo. Lakini pia hata katika barabara tumepunguza vituo vya ukaguzi. Kwa hiyo patakuwa na vituo vitatu tu kutoka Dar es Salaam mpaka kwenye mpaka mwa Uganda kule Mtukula au hata mpaka Mwanza, badala ya kuwa na vituo vya kila maina ambavyo vinachelewesha na kudiscourage wafanyabiashara. Hilo tumekubaliana na Mheshimiwa Rais na tunafikiri hili litasaidia pia kuongeza biashara kati ya nchi zetu. Tumekubaliana pia ile Joint Commission ya nchi mbili ambayo ilikuwa haikutani kutani mara nyingi, sasa wakutane, na tumepanga kwenye mwezi unaokuja mawaziri wa Foreign Affairs wa Uganda na Tanzania wapange ratiba ili waweze kukutana kwa ajili ya kupeleka mambo haraka badala ya kwenda polepole. Lakini pia kuhusu swala la ujenzi wa bomba la kutoka Hoima hadi Tanga lenye jumla ya kilomita 1422, palikuwa na condition ambazo zilikuwa zimewekwa na mwekezaji Lakini pia palikuwa na masuala mengine ambayo yalikuwa yanatakiwa kutatuliwa. Kwa upande wa Tanzania, yote yale yaliyokuwa yanatakiwa kutatuliwa na Tanzania yameshatatuliwa, ambayo yako kama 7, ikiwa ni pamoja na exemption kwenye VAT, ikiwa ni pamoja na ile calculation ya depreciation ya kufuata standard ya 20% ya Kenya na kadhalika, ya Uganda. Lakini pia tumewapa vivutio vingi kwamba advantage ya kujenga hilo bomba kwa upande wa Tanzania, ukishafika maeneo ya Sekenke linaenda moja kwa moja by gravitational mpaka Tanga, na sisi Tanga tumeshaanza kuiexpand ile port ya Tanga kwa ajili ya kuaccommodate hiki swala. Lakini pia kwa upande wa Tanzania tuna experience na masuala ya mabomba. Tuna bomba ambalo linaitwa Ratazama Pipeline linalounganisha kutoka Dar es Salaam hadi Zambia. Lakini pia tuna bomba la kutoka kusini kuja Dar es Salaam la gesi. Kwa hiyo hili bomba litakuwa ni la tatu, na tumeamua tuwakubalie ndugu zetu Waganda kwa sababu Waganda ni ndugu zetu. Masuala mazuri ya Uganda ni lazima tuyapokee sisi kwa mikono miwili, na ndiyo maana nimemhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba hili bomba lilitakiwa lianze kujengwa jana kwa sababu sisi hatuna tatizo, na nikamweleza na tumekubaliana naye kwamba inawezekana vikawepo vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikawa vinabebwa na mwekezaji, hivyo vinaweza vikaendelea kuwa vinazungumzwa wakati construction ikiendelea. Na tumekubaliana sasa ipangwe tu tarehe ya kuanza kuweka jiwe la msingi, na nitamkaribisha tena. Sasa je, tunawekea wapi? Tunaweza tukawekea Tanga na tukawekea Hoima, na mimi niko tayari kuja Hoima kule, kwa sababu kushukuru kwa Kiganda ninafahamu, kusema mwibale nyo sebo na mwibale nyo nyebo nitayazungumza huko nitakapokuwa huko. Kwa hiyo hili nafikiri si tatizo, na nafikiri wahusika wote katika pande zote nzuri tulishughulikie hili, tulimalize, lisikae linachelewa, na mwekezaji naye aambiwe kwamba asitafute visingizio. Kama ni genuine investor afanye kazi, asitafute visingizio singizio vidogo vidogo vya kushindwa kujenga, halafu akasingizia kwamba mahali fulani hawafanyi, kumbe yeye ndiyo ni tatizo. Lakini tumezungumza pia principally kwamba kuna vitu vidogo vidogo, kwa mfano, ambavyo ni vidogo sana wala havihitaji hata kuwa kutuchukulia muda. Lakini nimemweleza pia Mheshimiwa Rais kwamba wakati wa ujenzi kuna maeneo mengine ambayo yatakuwa yanapita kwenye road reserve, na sisi kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2013 yale huwa yako chini ya serikali. Tunasema tutaweka consideration ili kusudi bomba lipite na lijengwe limalizike haraka. Kwa hiyo kwa upande wetu mimi na Mheshimiwa Rais hatuna tatizo, na tunataka bomba lijengwe na mwekezaji kampuni ya Total isitafute visingizio, ianze kujenga, na ilitakiwa ianze kujenga jana badala ya kusubiri leo. Kwa hiyo waanze kufanya mobilization ili tuende kwenda kuweka jiwe la msingi. Lingine pia tumezungumzia kuhusu umeme wa Kigagati Mirongo, Chikada Mlongo, majina anayajua kabisa huyu mheshimiwa kwa sababu alikaa kule. Tumesema tumeshamaliza kusaini mikataba na ujenzi ule uanze ili kusudi wananchi wa maeneo yale Mirongo na upande wa Uganda waweze kupata umeme. Na kuna kijiji kingine kimezungumzwa kwamba kuna umeme huko upande wa Tanzania lakini upande wa Uganda hawana. Lile lote nimesema tutayashughulikia Na hii ndiyo maana ya East Africa Community. Lakini tumemwomba pia Mheshimiwa Rais kwamba sisi tumenunua ndege 6 ambazo tungependa sana hizi ndege zetu. Tumenunua Bombardier 3 zenye kubeba watu 76 na zingine zimeshaanza kuoperate, lakini tumenunua pia ndege CS 300 zenye kubeba watu 150, ziko 2, na tumenunua pia Dreamliner Boeing 787 yenye kubeba watu 262. Mwaka kesho mwanzoni zitafika hapa. Nimemuomba kwamba hizo ndege pia ziwe zinaenda mpaka Uganda, Kampala, Entebbe, na rais amesema hamna tatizo, ruksa. Kwa njia hiyo tutaimarisha biashara zaidi. Kwa ujumla tumezungumza pia swala la EPA. Nimemweleza concern yangu kwamba sisi Tanzania tunaona EPA haina faida, ni ukoloni mwingine ambao unaletwa kwa sababu ya mambo mengi, kwa sababu huwezi ukazungumzia juu ya kujenga viwanda na wakati huo huo unashindana na watu wenye viwanda vikubwa vikubwa. Hili tumezungumza in details na tumekubaliana na Mheshimiwa Rais, wale wataalamu ambao walitusaidia sisi kutoa maelezo mazuri watakwenda tarehe 18 Uganda, napo wakatoa maelezo mengine zaidi. Na yeye principal amesema huwa anapenda kufanya kitu cha faida, na mimi nimemweleza kwa uzuri kabisa, na nafikiri tumekubaliana kwamba Mheshimiwa Rais Museveni ni ndugu yetu na alibebwa sana na Watanzania enzi za Nyerere, na kwa sababu Nyerere hayupo, na yeye anibebe mimi kwa kufanya haya ambayo nafikiri yatakuwa na faida kwa Watanzania pia. Yale yote tumekubaliana na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa ujumla tumezungumza haya yote na leo tumesaini mkataba huu. Hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania sasa na Uganda tutaenda mbele. Kwa ujumla sisi wa Tanzania tumefurahi sana kwa ziara hii ya kipekee aliyoifanya Mheshimiwa Rais. Ameifanya wakati mimi na mwaka mmoja tu na miezi kadhaa kama rais. Ni undugu na umoja wa kweli, na mimi nimemthibitishia kwamba Tanzania tutafanya kazi na Uganda na mahusiano yetu yataendelea kudumu na kudumu. Na Watanzania wanaona ni karibu zaidi Uganda, lakini pia hata ukienda Mtukula, Watanzania na Waganda wanazungumza lugha moja, hata kama panakuwa na tofauti ya maneno kidogo, lakini tunaelewana. Hata mimi akizungumza Mheshimiwa Museveni nashikashika maneno yake kidogo kidogo. Kwa hiyo mimi nikukaribishe sana tena Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kuamua kuja kutembelea Tanzania siku mbili zote. Umeacha shughuli zako nyingi, umekuja Tanzania na kwa lengo tu kubwa la kuimarisha mahusiano ya kiuchumi kati ya nchi hizi mbili. Niwashukuru mawaziri uliofuatana nao na ujumbe wako wote, na kwa sababu nimeambiwa kwamba Waganda wanatusikiliza, napenda kuwathibitishia ndugu zangu Waganda, Waganda ni ndugu zetu na undugu wetu utadumu. Niwakaribishe Waganda wote kuja kuwekeza Tanzania. Watakapokuwa wanawekeza Tanzania wajisikie kama wanawekeza Uganda, na nina uhakika Watanzania pia wajisikie kama wanawekeza Tanzania watakapokwenda Uganda. Wako Watanzania ambao wameshaanza kuwekeza kule. Mmoja anaitwa Bakresa, sifahamu kama yuko hapa, lakini inawezekana ukamwona jioni, ameamua kuwekeza kule. Kwa hiyo nina uhakika maziwa pia tunayanywa mengine ya kutoka Uganda. Tuna mahindi mengi sasa hivi yanatoka Uganda.
Kwa sababu Uganda ninyi mwaka huu production ya mahindi ilikuwa milioni 4 na mnakula tu milioni 1 tani, kwa sababu ninyi mnapenda vitoke. Lakini sisi huku tunahitaji mahindi. Kwa hiyo mahindi mengi yamekuwa yakipita Mtukula yanakuja huku. Na hii ndiyo maana ya Afrika Mashariki. Na hii ndiyo urafiki wa kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana, lakini nikushukuru pia kwa mchango mkubwa uliotoa dola 200,000 za tetemeko la Uganda, tetemeko la Tanzania kule Kagera. Ulikuwa wa kwanza kabisa kutoa hili na zilisaidia sana, na hasa katika kuanza kurudisha miundombinu ikiwa ni pamoja na shule. Wewe umeonyesha kwamba wewe ni rafiki wa kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena na niwashukuru sana wageni wote. Baada ya kusema haya, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Uganda. Asanteni sana.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa TBC.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.